Mwabukusi amgeukia Haji Manara kufuatia maandamano yanayoorganiziwa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na wanaharakati huko mitandaoni. Manara aambiwa yeye ndo anazidi kuyatangaza na kuyachochea bila kujua. Uhali gani mfuatiliaji na mtazamaji wangu wa Mseto Media? Kama ni mara ya kwanza kukutana nasi, basi nikujuze, hii ni chaneli yenye kazi ya kukuletea habari zote mchanganyiko kuhusu siasa, jamii, michezo na burudani. Hakikisha umesubscribe ili usiwe unazikosa taarifa zetu. Bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Kwa wale wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii kwa namna moja ama nyingine, huenda mmeshakutana na taarifa za mipango ya maandamano ya amani ambayo huko kwenye mitandao yanaonekana yakiorganiziwa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na wanaharakati wengine wanaodai hawafurahishwi na mwenendo wa mamlaka. Kwa wale ambao sio watumiaji sana wa Instagram na TikTok, huenda hili hawajaliona sababu linaendelea zaidi kule TikTok. Sasa kufuatia hili, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika Boniface Mwabukusi amemvaa Haji Manara na kumwambia kuwa ni kama anayatangaza maandamano hayo yaliyopangwa kufanyika siku ya uchaguzi, yani Oktoba 29, na kuyachochea zaidi. Manara alifanya mahojiano na Manara TV akawa anaongelea mpango wa maandamano hayo na mambo mengine mengi kama kuhoji watu walitaka mtoto wa rais aendeshe baskeli au crown wanapomjaja na magari ya kifahari na kadhalika. Sasa Mwabukusi ameposti video hizo za Haji Manara akiongelea kuhusu mpango wa maandamano hayo na kumwambia kuwa yeye ndiye anayeyatangaza zaidi na kuyachochea, kwani kuna watu walikuwa hawajui kuhusu hilo. Tumsikilize kwanza Manara alafu tuje kusoma alichoandika Mwabukusi.
Wanasema oh, tutaandamana. Shekhe, walisema wakati wa Magufuli alitoka mtu. Nchi na dola. Vijana msifadhaishwe wala kuadaishwa wala kuingizwa mkenge. Hatoki mtu tarehe 29 kwenda kuandamana. Nchi na utawala ujue. Yaani sio uchaguzi, asidanganyike mtu. Walisema wakati wa utawala wa Magufuli wataandamana kutoka hata mmoja nje. Sasa wakati wa uchaguzi mkuu ndio itakuwa kabisa. Naijua mimi yani mimi si kwenye serikali, si kwenye dola, lakini najua mifumo ya nchi yetu, mifumo ya dola zinafanya kazi. Hawezi kuharibikiwa sababu ya pressure mitandaoni ya watu wachache. Haandamani mtu. Hata huyu mmoja hatoki. Wao kunje kuto kutukana, kuto kumdhalilisha. Baadhi ya watu nao wajinga, unatukana mzazi, mama aliyefanya jitihada za kupata hiyo haki, fursa ya kidemokrasia ya kukosoa, leo umemtukana. Ni bora tubaki wachache tutakaosema mema na kumtetea, kwa sababu hawezi kujitetea kila siku Mama Samia au Abdul ya pitani bwana, ile Bugatti sio yangu, hata takiwa seme. Na hata ingetokea kweli kama anayo dhambi, yaani mnataka baadaye umcheke mama yake alikuwa rais yule. Angalia, angalia anaomba. Ndio mnavyotaka eh? Atembelee boda boda eh? Muone baba na boda boda yule mtoto wa rais, ndio sawa hivi. Au atembelee crown ya milioni 14. Nyie mngekubali mama zenu angekuwa marais, baba zenu angekuwa marais, mtembelee crown? Sisemi kwamba watu waibe au wajilimbikizie mali, lakini status, mtoto wa rais yani awe lofa ndo raha. Yani baadhi ya watu wanataka nchi nzima tuwe maskini kama Haji Manara. Haiwezekani.
Mwabukusi aliandika na nukuu, maneno haya hayazui bali yanachochea. Hapa ndiyo umetangazia umma hayo maandamano kwa kujua ama kutokujua. Usishangae Oktoba wakatoka kweli. Mwisho wa kunukuu. Hayo ndiyo aliyoandika rais wa TLC Mwabukusi akimwambia Manara kuwa yeye ndiye anayechochea zaidi na kutangaza. Una lipi la kusema? Kwa lolote tuandikie hapo chini na sisi tutasoma. Mimi ni Princess Kiuli wa hapa Mseto Media.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.